Nyamkago Ward Kamudhi location. Spokesman ama karao polisi Kenya mzima. Last week karao alipigwa ngumi. Mimi kama spokesman wananipigia simu silali usiku na mchana. 24 hours wanapiga simu 24/7. Wanasema mpaka siku gani polisi watapata independent? Kati ya polisi na raia imekaa ni kama swara na dogi. Raia akiona polisi mawe, polisi akiona raia maneno mingi. Sasa spokesman Kennedy Songa Songa, nataka kuweka handshake kati ya raia na polisi. Sitaki kuona vile watu wanapiga karao. Juzi yule Njoroge karibu auwe mzai. Mzai hakujibu. Watu wanasemanga oh. Kitu jue the reason why ule mzai hakujibu. Watu wanasemanga karao hawana nguvu. No, wako na nguvu ya kutosha. Ule mzai amebaki na 2 years aende retire. Mzai alichukua ule kijana kama kijana yake. Mzai aliona kama ule ni last born yake. Angempiga ule kijana angepata laana. Kijana alimpiga mpaka akatoa kofia akaona nywele nyeupe. Sisi kama Wajaluo ule ni laana. Direct, hakuna kitu kingine. Mzai alimforgive akasema nimekuachia. Mbinguni itadili na wewe na dunia itadili na wewe. Nataka kumwambia wazazi tupee watoto advice. Though karao pia wanakosea raia. Mimi kama spokesman Kenya mzima ya Kenya Police na kadhalika na wengine wote wanyonge. Moso niko na makarau bado hii wiki na wiki zingine zinakuja, karau bado nina deal naye. Nataka kumwambia polisi Kenya mzima kama mimi Kennedy Songa spokesman. Raia wana complain, ukipata raia kona mbaya unagonga sana. Jua raia ndiye boss wako. Anatoa tax ndiye ulipwe nayo. Hata kama unalipa pesa kidogo, hiyo nimeshapata. Nita address hiyo next time. Watu wanasema polisi akikushika anaweka mfuko yake, anaweka bangi. Ukweli ama si ukweli? Wengine wanasema ni ukweli. Lakini according to me, spokesman bado nafanya investigation. Nikijua ni ukweli nitadeal na huyo karao one by one. Sitaki mchezo kwa hii section yangu. Na nataka kila karao kuwe na maximum discipline ya kutosha. Juu unapata mtu anasema hati wanakuwekea kabangi kadogo hapa. Wengine wako ndani juu na wakufanya mistake. Nataka kumwambia Wakenya, karao ndio wale watu wanalipwa pesa kidogo hapa Kenya. Karao analipwa 25,000. What is 25,000? Na IG Koome anakula around 800,000 and above. Sitting allowance peke yake inalipa karao kama 10. Karao anakula strong tea na ngumu. Na ngumu. Karao hizi afford mkate. Anakaa kwa nyumba ya single ni kama mtu afanyi kazi ya serikali. Karao amechoka na loan. Hiyo ndio the reason why hao watu wanaua tu wa familia yao. Uliona hapa juzi walikula mkate bila maji, bila maziwa, bila kitu. Mimi ndiye spokesman na leo hii kimeumana. Jana, sasa to make it worse. Jana kuna baba mtu ametoa kitambi yako na 90 kg and above, kitambi mwanaume. Unapiga mama. Unapiga mama karau, unapiga, to make it worse, anapiga matiti. Ulikuwa unataka kumua. Wewe na mtu angepiga mama yako hivyo, ungefeel aje? Mtu angepiga bibi yako hivyo, ungefeel aje? Unapiga matiti ya makarao. Ukiona mama anaumia mpaka mama anabeba mawe kama hii, uletee hiyo mawe ile ile. Mama anabeba mawe kubwa ile ingine.
Harakisha.
Leta harakisha. Mama anabeba mawe kama hivi. Anafukuza naye mtu mbio mawe kama hii. Mama anabeba mawe kama hii. For example, huyo mama angekuwa na bunduki leo hii tungekuwa nasema nini? Mama angekuwa na bunduki juzi hapa hapa Kikuyuni. Leo hii tungekuwa tunasema nini?
Kwa nini alipigwa?
Bwana, tuache madharau. Karao kinajua na bado nasema karao wako njaa. Baba, hao watu wako njaa, wakuli. Ni juu pesa itoshi, pesa itoshi. Pesa ni kidogo. Karao ndiye breadwinner.
Kwa nyumba yao, mama yake alikufa, baba yake alikufa, amebaki na mtoto ya brothers wake, amebaki na watoto kama tano. Yeye pia amezaa kama tatu, hiyo ni saba. Plus yeye na bibi, hiyo ni watu ngapi? Tisa. Na ni 25,000 per month. Ya nini? Ya nini? Mpaka siku gani hao makarao watateseka? Kennedy Songa Songa, namba yangu hiyo ni namba ya wewe. Kama wewe si karau, usipige hiyo namba. Ama or else kama unadhulumiwa na mtu mwingine. 01 10 31 12 73. Spokesman, nasema ule mtu unachukua advantage unapiga karau. Karau hizi vaa uniform moja kama punda.
Rudia hiyo namba.
Karau hizi vaa uniform moja kama punda. Namwambia Ruto, saidia watu. Wewe unalala ndani, nasikia hata wengine au unapata OCS ukinunua gari anakupeleka mahali. Anaona uko na development kuliko yeye. Kutoka siku gani? Ati karau hizi oa ni bibi mzuri. Ukioa mkubwa anachukua. Kama bado ukisema anatembea, hiyo ni dawe. Dawe ok nyalre. Ok nyalre, hiyo nimekataa, haiwezekani. Tawe, tawe, tawe bwana, tawe. Karau lazima toe kitambi na lazima enjoy maisha yake.
Unaona zile kama inatembea.
No, no. Lazima tumwambie hawa watu, hao ni mandugu wetu na wasikie poa.
Kile ukitaka ku kama hii pilot ya nani
Ya mwisho. Ya mwisho, Ochilo Ayacko. Mimi kama mtu wa Migori County, mjuku. Mimi kama mtu wa Migori County, natoka Uriri constituency mahali Mark anatoka. Nilipigia Ochilo kura, nikapigia Mark Nyamita kura. Nataka kumwambia wawili, mambo ya kupigana wanatu disappoint.
kabisa.
Tunaumia sisi watu wa Migori.
Yes.
Governor kuna role yake, MP kuna role yake.
Kwanza MP ni muoga.
Sijui wanapigana sababu gani wanapigana.
Na mbunge ni muoga Nairobi.
Mbunge, wewe kazi yako kuja hapa Nairobi, piga kelele, wananchi wasikie poa. Sasa hivi finance bills wanataka kupitisha, wewe uko pande gani?
Piga yes.
Wewe unapiga yes ndio tukose mkate. Achana governor afanye kazi yake. Ikifika 2027 tuuliza governor, ulifanya nini tulikupigia kura?
Yes.
Mambo ya kupigana, wakipigana sisi raia ndio tunaumia. Angalia Homa Bay last time. Nataka kumwambia gavana Ochilo Ayacko, tulikupigia kura, tunakupenda. Wewe ndiye gavana yetu na wewe ndiye kama president wetu.
Yeye ndio president wa Migori.
Wewe ndiye president wa Migori County. Unaelewa Migori sana. Mimi nataka kupigania miwa bei yake iende juu. Wa vijana wasome juu, tulisaidiwa.
Kampuni yetu ya Nuku. Yes.
Watu wa Migori wamesoma sana. Tunataka tukikuja Migori kutoka Nairobi, tukifika Migori, tukifika Awendo, development iko juu.
Yes.
Security iko sawa. Mambo ya kupigana hatutaki. Hata unapata mtu ameenda kwa matanga wanapigana risasi for nothing.
Mbunge ovyo sana.
Mark Nyamita, respect Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko ni president wako, ni gavana yako. Ochilo, wewe pia huyu mtoto ni kama mtoto wako. Treat him kama mtoto wako. Najua mtoto anaweza kuleta kichwa kidogo. Akina kichwa kidogo mrekebisha. Juu kesho wewe tutatoka kwa gavana. Yeye akiingia anakwenda kichwa ngumu. Tutaenda wapi? Mark Nyamita, angalia kiti yako. Wacha kutamani ile kiti ingine. Huyu jamaa baada yako hapo.
Hashimu
Wale watu wanakudanganya. Hakuna siku atakusaidia.
hawezi chaguliwa na Ruto. Ruto hana kura kama Migori County.
Ruto hana kura Migori County. Watu wa Migori County ni sisi. Mimi nikiongea naongea kama mtu anatoka Migori County. Hata ongea mbaya, mimi kura yangu ni hapo. Siwezi change. Na nilipigia governor. Na governor, mimi nakupenda. Fanya kazi. Piga kazi kama Gladys Wanga. Piga kazi, climate ya Migori iko sawa. Na tuko karibu na Kisii. Tunataka business iende juu kama Kisii.
Kama Kisii, bunge wache governor.
Talent kuwe juu. Migori watu wanacheza ball. Tunataka stadium ya Migori ijengwe.
Hapo governor.
Ikuwe sawa, market ikuwe kabisa. Ma MCA wale wanalala, tutaki kuona kitu kama hiyo.
Governor stadium ndio
Wacha pea governor time afanye kazi yake. Nyamita, wewe piga kazi yako, governor piga kazi yako. Si kila saa watu wanapigana wanapigana, hutaki kitu kama hiyo. Nyamita, just respect governor. Hatutaki mchezo kwa hiyo county. Hiyo county ni yenu na yetu. Wacha tushikane tufanye development. Governor, We are believe kwa nani Ochilo Ayacko.
Your president wetu.
Development hiyo ni president yetu. Mtu hawezi kuja hapa naanza kumpiga na tunaangalia. Hiyo haiwezekani. Ochilo ako na free ya kuenda kila mahali within Migori County.
Kila constituency.
Kila constituency anaenda na kila ward na kila location, kila mahali ataenda. Yeye ni president. Ukimwona umeona president ya Migori County. Nyamita, wale watu wanakudanganya, acha nao. Wale ni marafiki mbaya. Vitu kama hizo hatukuwa tunaona last time. Sasa ni Migori ni kila mahali. Ukiangalia paper ni Migori, news ni Migori. Hatutaki ujinga kama hiyo. Ochilo piga kazi. Nyamita wewe chapa kazi yako. Time bado ya siasa hatutaki. Sasa ni piga kazi peke yake. Achana Ochilo kabisa. Asante.
Thank you, thank you, thank you very much.